Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia namna 15 za kuvutia maisha ya starehe, maisha ya anasa na maisha ya kupata kitu chochote unachokihitaji kwenye maisha. Na hapa utajitengeneza kuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa ambaye atastawi sana hapa duniani, atafurahi hapa duniani, lakini pia ataishi maisha bila stress. Sasa ufanyeje? Kwa sababu kumbuka, kila siku ya Mungu hapa duniani, usipokuwa makini utashangaa unaishi kulaumu, utaishia tu kupata matatizo, utaishia tu kuishi maisha ya majuto, wasiwasi na hofu. Sasa ili uweze kuondokana na hayo maisha, basi leo tumekuja na mbinu 15 ambazo zitaweza kukusaidia sasa urejee kwenye ubora wako. Uwe ni mtu wa kupenda starehe, lakini na maisha yenye kuwa na uhakika na kupata kitu chochote unachokihitaji. Ninapozungumzia maisha ya starehe na anasa, sizungumzii kwamba kutumia maisha yako kwa kufanya vitu vibaya, labda kunywa pombe, kuvuta sigara au kufanya mambo ya ajabu. Hapana, ninachokizungumzia ni maisha ya kupata chochote unachokihitaji. Utake nyumba nzuri unapata, utake gari kali unapata, utake kuishi maisha fulani ya kutoshindwa kufanya jambo lolote hapa duniani, basi iwezekane. Nini ufanye? Kitu cha kwanza kabisa cha kufanya ni kutambua kwanza vizuizi vinavyokukumba kwenye maisha, limiting beliefs. Hebu angalia, je, ni nini hasa kinakusumbua kwenye maisha yako? Na asilimia kubwa ni what we call a scarcity mindset. Yaani unakuwa na mawazo ya kutojitosheleza, mawazo ya kuwa mhitaji zaidi, kwamba siwezi nikafanikiwa kitu fulani kwa sababu 1, 2, 3. Sasa zile sababu ziondoe kwenye maisha yako na anza kuamini kwamba yes, you believe you can make it. Kwa sababu kumbuka, ukiwa ni mtu wa kupenda vitu vya bei hapa duniani, ina maana inatengeneza imani kwamba hivyo vitu ndo unavyostahili. Lakini ukianza kujitengeneza, kujibrandi kama mtu ambaye anapenda vitu bora, vitu vya thamani, basi na maisha yako yatakuwa ya thamani. Lakini kitu cha pili ni kujifunza imani mpya, new beliefs. Hapa ina maana gani? Kwamba anza kuamini katika maisha ya thamani, anza kuamini katika maisha ya anasa, maisha ya starehe. Anza kuamini kwamba una uwezo wa kupata. Piga picha watu wanaokuzunguka. Amini kwamba wale walioyapata wale, kwamba na wewe pia, kwa sababu ukiangalia hakuna utofauti wako yeye na wao. Sasa kwa nini wewe ukose? Kwa anza kuamini na kutengeneza imani mpya kwamba na wewe utaanza kuishi maisha ya furaha, maisha ya starehe, maisha ya mafanikio, maisha ya kuwa mtu mkuu. Lakini kitu cha tatu cha kufanya ni kuchagua vitu vya anasa au vitu vya starehe, vitu vya kuonesha ubora. Kwa mfano, let's say unataka kunywa chai, badala ya kwanza mara uingie kwenye migahawa ya ajabu ajabu, basi tafuta sehemu ambayo ni nzuri, tafuta chai classic, weka viungo vile vizuri, tafuta limau, tafuta nini, au kama ni sehemu ya vinywaji, tafuta sehemu ambayo ni classic. Kama ni hoteli, sehemu classic. Maisha yako ya nyumbani, tengeneza maisha yawe classic. Na hii itakusaidia ubadilishe muonekano wako, ubadilishe jinsi unavyovaa, pia utengeneze asili yako na nguvu yako ya kuweza kufanikiwa. Lakini jambo la nne ni kubadili lugha yako na jinsi unavyojiona. Inawezekana ni muda mrefu unajiona wewe huwezi, umefilisika, huna uwezo wa kufanikiwa. Sasa ukishaweza kubadili mawazo yako na nguvu ya kujitamkia maneno sahihi na ya mafanikio, ukianza kujisemea maneno, basi utaweza kufanikiwa. Kumbuka, ipo nguvu katika maneno. Unapojinenea mazuri, unapojinenea kwamba mimi ni tajiri, mimi nitafanikiwa, hakuna anachoshindwa kupata hapa duniani, basi hayo hayo maisha ndio utakayoweza kupata. Lakini jambo la tano ni kutafuta kilicho bora unachoweza kumudu. Siku zote usiangalie tu vya bei che, bei che, bei che. Angalia kitu ambacho kina ubora na uweze kukimudu, na hicho kitaendana na ile hadhi yako. Lakini jambo la sita ni kupiga picha au taswira ya wewe kuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kuendesha vitu vizuri kama gari kali, kumiliki nyumba nzuri. Hii picha itatengeneza mazingira ya kuanza kupambania kile kitu mpaka ukipate. Lakini jambo la saba ni kutengeneza mazingira ya starehe na anasa. Weka vitu vya anasa, luxury things in your home. Tengeneza nyumba yako, tengeneza mazingira ya nyumba yako yawe ya kuvutia, kuanzia sebuleni, chooni, kitandani. Na hii itakutengeneza uanze kuvutia maisha ya kuwa na vitu vya thamani, kuwa maisha ya bora, kuwa na vitu vikuu hapa duniani.
Lakini jambo la nane ambalo nakushauri uweze kufanya ni anza kuthibitisha unachosema na unachojitamkia. Hii ina maana gani? Unapojitamkia mimi ni bora, nitakuwa na maisha bora, nitakuwa na maisha klasiki, ya anasa, ya starehe, basi anza kushiriki kufanya. Kama ni nyumba, tengeneza nyumba iwe na mvuto. Kama ni mavazi, anza kuvaa vizuri. Lakini jambo la tisa ni kufungua moyo ili upokee sifa utakazopewa na watu. Kumbuka, unapobadilisha maisha yako, unapobadilisha muonekano wako, unapobadilisha jinsi unavyojiona, kwanza watu wengi watakuja kwako wakuone umekuwa ni mtu wa tofauti. Wataanza kusifia, oh, umependeza mara nyingi. Sasa fungua moyo, anza kuzipokea zile sifa, naamini kwamba zile sifa ni za ukweli na zitakumove on, japo usivimbe kichwa na kujisahau. Lakini jambo la tisa ni kufungua moyo. I mean, jambo la 10 ni lazima usali, ili mradi tu uombe maisha ya starehe, maisha ya mafanikio, maisha ya kuwa ni mtu mkuu mwenye kupata chochote unachokihitaji hapa duniani. Hii ina maana gani? Kuna nguvu ya maombi unapomwomba Mungu wako kwamba mimi nahitaji maisha fulani. Mimi, kwa sababu unapotamka mbele ya Mwenyezi Mungu, unapomtamkia kwamba mimi nahitaji maisha fulani, basi na Mungu atafungua milango kwa ajili yako. Lakini jambo la 11 ni kujifunza katika matumizi ya pesa. Je, ungependa utumie pesa alafu uanze kujilaumu kwamba au nimetumia hii pesa nimemaliza? Au ungependa utumie pesa alafu useme basi mimi nafurahia kwa sababu bado hela kwanza ipo na pia nafurahia matumizi. Kumbuka kutengeneza mazingira ya kufurahi katika matumizi ya pesa. Basi ukilipa umeme, ukilipa kodi, ukinunua kitu cha nyumbani, ukinunua mavazi, utaanza kuishi maisha ya majuto na kujilaumu, na hapo utatengeneza amani ya moyo wako. Lakini jambo la 12 ni kufurahia mafanikio na starehe za watu wengine. Usiwaone watu ambao wanaenjoy, wanakula bata hapa duniani kama watu ambao hawana cha kufanya, hawana focus na wamepoteza mwelekeo. Hapana, wanaenjoy, wanafurahia maisha, kwa sababu usipofurahi hapa duniani, basi tegemea furaha hiyo hutoipata tena. Unapoondoka hapa duniani unaenda kuishi maisha mengine. Kwa hiyo tengeneza maisha yako ya hapa duniani yawe ni ya furaha, yawe ni amani, yawe ni ya kushangilia. Usiishi kwa stress, usiishi kwa maisha ya mashaka, usiishi kwa maisha ya kujinyima sana hadi ukashindwa kufanya vitu vya muhimu hapa duniani. Lakini kitu cha 13 ni kuwa mtu mwenye shukurani. Unaposhukuru unatengeneza milango ya watu, baraka na mafanikio kukuandama na kukufuata. Lakini unapopata kitu alafu ukawa ni mtu mhitaji na wa kulaumu, basi milango itazibwa na hautoweza kuvutia vitu vikubwa na vya thamani. Lakini 14 ni kufanya kitu hivi, usiwe mtoaji kupitiliza. Excessive generosity ni mbaya sana. Kumbuka, unapotoa zaidi pesa, hii itatengeneza scarcity mindset, itakutengenezea kwamba unakuwa unapoteza unachokiingiza unakitoa. Sasa ufanyeje? Watu unao uwezo wa kuwasaidia maarifa, uwasaidie upendo, uwasaidie, uwahurumie pia, lakini muda mwingine toa msaada ambao hautoathiri maisha yako ya furaha, amani na starehe hapa duniani. Lakini jambo la 15 na la mwisho la kufanya ni kuchukua hatua. Sala, kuvuta taswira ya mafanikio, lakini pia kuhisi hakutosaidia kitu chochote kama hutoanza kuchukua hatua. Kutafuta kazi nzuri, kuanzisha biashara kubwa, kuja na mawazo ya kibunifu na kufanya mambo ya msingi hapa duniani bila kupoteza muda kwenye mambo ambayo yataharibu pesa. Na hii itatengeneza maisha yako yawe ni ya abundant and luxury, ili uweze kumudu vile vitu vya msingi na maisha yako yawe ya thamani hapa duniani. Naitwa Johannes John. Na kama umependa video hii, basi usisite kulike, share, comment, na hakika tuweze kuishi maisha ya furaha, amani, lakini pia anasa na starehe. Watu wengi msihisi kwamba starehe na anasa ni kitu kibaya. Hapana, ila ni ile hali ya kuweza kutimiza kitu chochote unachokihitaji hapa duniani na kuweza kuwa ni mtu mwenye furaha na mafanikio makubwa. Asante sana kwa kuangalia Love Life Coach. We love but we shine at the same time. Thank you.